Kisonga mbele ni kuwa mabunge ya kaunti yalipokuwa yakipiga kura ya kuunga mkono mswada wa BBI siku ya jana, bunge la kaunti ya Kericho lilikuwa likifanya mazungumzo na wananchi kupata mchango wao kuhusiana na mswada huo. Na japo wakazi wa Ainamoi, Bureti na Belgut walikuwa na msimamo fulani kuhusu BBI, ilikuwa ni mchanganyiko wa hisia katika eneo la Kipkelion Mashariki. Akizungumza katika ukumbi wa Londiani, Ben Siele aliwataka wawakilishi wadi kuangusha mswada wa BBI wakati utakapowadia kwa kupiga kura. Siele anasema sababu yake ya kupinga BBI ni kwa sababu kuna masuala muhimu ya maendeleo ambayo hayajapewa kipaumbele.
Document inakaa kubwa kidogo, si ndio? Tutafanya overview tu, kisha turushe kwenu to tell us vile mnao nao. Kama hatuna basi tutampea an extra individual atoe maoni, kisha everybody has got a chance.
Tukuje tuone wote nini iko ndani ya hiyo kitu inaitwa BBI. Currently we are getting 15%. So they are saying if this document will go through.
Tutapitisha mara moja, sababu mimi nimeelewa na nimefahamu, na ningeomba through mheshimiwa wangu na nominated MCA kama ya yuko hapa, lakini napata ripoti hiyo kitu ipitishwe mara moja, ndio tusikue watu ambao wanachukua namba 32 au 29. Ipitishe leo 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 leo. Hii mnyama inaitwa BBI ipite, iwe ng'ombe, iwe punda, iwe kuku, ipite, ndio tuanze kazi zingine.
Nataka hii kitu na nataka kuambia MCAs na ikuwe on record that us as the people of Kipkelion East, we reject BBI in totality. The reason being, sisi tunataka hii sheria, tunataka iende hata kama watapitisha. Tunataka president na Raila wakuja hapa kwa uwanja watuambie wanatakaje, ndio tuwaulize kabla hamjasema BBI, mmetujengea referral. That is number one.
Na siku chache baada ya kupigwa risasi na kuuawa kwa mfanya biashara mtazamaji mmiliki wa hoteli ya Texas mjini Busia, muungano wa wafanya biashara na viwanda kwenye kaunti ya Busia wamejitokeza na kutaka serikali kupitia kwa idara ya polisi.